Alhathu ala alhifdhi fi sighar wa asbabi almusaadati lilhifdhi wa afdali awqatihi, kuhimizwa kuhifadhi katika utoto, katika udogo, na sababu zinazosaidia, sababu za kusaidia kuhifadhi na nyakati bora za kuhifadhi. Alhathu ala alhifdhi fi sighar wal asbab almusaidati lilhifdhi wa afdali awqatihi, afdali awqati alhifdhi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban, Allah hajamtumiliza mtume yoyote isipokuwa ni shab, ni kijana, hajawa mzee. Ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban, Allah hajatumiliza mtume yoyote isipokuwa ni shab, ni kijana. Wama au la ati alilma alimun khairun lahu minhu wa huwa shab illa shaban. Wama la ati alilma alimun khairun lahu minhu wa huwa shab, au wama utiya alilmu au wala utiya alilmu, wama au la utiya alilmu alimun khairun lahu minhu wa huwa shabun illa shaban. Hajapewa ilmu mwanachuoni ambaye ni kheri, wa huwa shab, na hali yeye ni shab, isipokuwa kijana. Kijana akipewa ilmu ndio inakuwa ni bora kwake. Wama au wala utiya alilmu alimun khairun lahu minhu wa huwa shabun illa shaban. Wa qaraa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wakasema wale jamaa zake Ibrahim, tumemsikia kijana fulani akiwataja hawa, anaitwa Ibrahim, fatan shab. Wa qaraa wa idh qala Musa lifatahu wa qaraa innahum fityatun amanu birabbihim, kuonesha vijana. Aya hizi zote zinataja vijana. Wa idh qala Musa lifatahu, wakati Musa alipomwambia kijana chake. Pia innahum fityatun amanu birabbihim, ashabul kahfi ni vijana waliomwamini Mola wao. Hii yote ni madhi, ni thanaa ala haulai alfitya. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man ta'allama alilma wa huwa shabun kana kawashmin fi hajar, mwenye kujifundisha ilmu na hali ni kijana anakuwa ni kama aliyeandika katika jiwe. Kana kawashmin fi hajar, inakuwa ni kama kuandika katika jiwe. Ukiandika katika jiwe hati ile inathubutu. Waman ta'allama alilma ba'da ma yadkhulu fi sinni kana kalkatibi ala dhahri alma, na mwenye kujifundisha ilmu baada ya kuingia katika isin, yani utu uzima, kana kalkatibi ala dhahri alma, anakuwa ni kama mwenye kuandika juu ya maji. Huyu kijana ni kama aliandika katika jiwe, akiandika hata kwa makaa pale, hati yake inaonekana inathubutu pale. Ndio kusoma ilmu katika ujana. Lakini man taallama alilma ba'da ma yadkhulu fi sinni kana kalkatibi ala dhahri alma, inakuwa ni kama mwenye kuandika juu ya maji, hati haionekani juu ya maji. Kwa ni uzito kutafuta ilmu kwa utu uzima. Ina maana ni uzito kutafuta ilmu katika hali ya utu uzima kuliko kutafuta ilmu wa huwa shab. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-ilmu al-hifdhu fi as-sighar kan-naqshi fi al-hajar, kuhifadhi au kutafuta ilmu katika utoto ni kama kuandika katika jiwe. Yani ni sahal, ni wepesi sana kutafuta ilmu katika hali ya utoto. Hii ni wepesi sana, ni kama kuandika katika jiwe. Lakini kutafuta ilmu katika utu uzima ni ugumu sana kuhifadhi, au ilmu yoyote kuitafuta katika hali ya utu uzima ni ugumu sana, ni vigumu sana, sababu tayari kichwa kina mambo mengi, si ndio? Kichwa kina mambo mengi, watoto wataka hivi, mke ataka hivi, Huna kitu mfukoni. Aya moja itaingia hapo. Wacha aya 10, aya moja haingii. Qala Urwa ibn Zubair rahimahullah libanihi ya bunayya inna azhada an-nasi fi alimin ahluhu fahalummu ilayya fata'allamu minni fa innakum tushikuna an takuna kibara qaumin inni kuntu saghiran la yunzaru ilayya falamma adraktu min as-sinni ma adraktu ja'ala an-nasi yas'alunani wama shay'un ashaddu 'ala imri'in min an yus'ala an shay'in min amri dinihi fayajhalahu. Inna azhada an-nasi fi 'alimin ahluhu, hakika azhadu an-nasi kwa mwanachuoni wale ahli zake, ndio wanaomkimbia zaidi wale ahli zake. Inna azhada an-nasi fi alimin ahluhu fata'allamu ilayya fahalummu ilayya, njooni, anawaambia watoto wake njooni, fata'allamu minni, msome kwangu. Fa innakum tushikuna an takunu kibara qaumin, kwani nyinyi mnakurubia kuwa ni watu wazima wa watu, bado hamjafika utu uzima, lakini mtafikia kwenye utu uzima. Inni kuntu saghiran la yundharu ilayhi, mimi nilikuwa ni mtoto siangaliwi, watu hawanizingatii. Fama adraktu minas sinni ma adraktu ja'ala an-nasu yas'alunani, nilivyodiriki katika umri, ma adraktu, muda au umri niliodiriki, watu wakawa sasa wananiuliza, sasa wanataka kuchukua ilmu kwangu. Wama shay'un ashaddu ala mri'in min an yus'ala an shay'in min amri dinihi fayajhalahu, hakuna jambo zito kwa mtu kuliko kuulizwa jambo lolote katika mambo ya dini yake alafu halijui. Hili jambo zito. Kwa hiyo njooni msome, bado nyinyi ni wadogo, ndio maana yake. Fahalumu ilayya fata'allamu minni, njooni mchukue ilmu kwangu, bado nyinyi hamjafikia utu uzima. Qala Shurahbil ibn Sa'd rahimahullah, da'a al-Hasan ibn Ali banihi wa bani akhihi. Al-Hasan ibn Ali aliwaita watoto wake wa bani akhihi, na watoto wa ndugu yake. Faqala, akasema, ya bunayya wa bani akhi, enyi vijana vyangu na vijana vya ndugu yangu. Innakum sigharu qaumin yushiku an takunu kibara akharin, nyinyi ni watoto wa watu lakini inakurubia kuwa ni wakubwa wa watu wengine. Fataallamu alilma, jifundisheni ilmu, someni ilmu. Faman lam yastati minkum an yarwiyahu au qala yahfadhahu falyaktubhu waliyadhahu fi baitihi, asiyeweza katika nyinyi kuipokea au kuihifadhi ilmu na aiandike na aiweke katika nyumba yake. Ya bunayya wa bunayya akhi au wa bani akhi innakum sigharu qaumin, nyinyi ni watoto bado. Yushiku an takunu kibara akharin, mnakurubia kuwa ni watu wazima watu wengine. Fataallamu alilma, someni ilmu. Faman lam yastati minkum an yarwiha au qala yahfadhahu falyaktub waliyadhahu fi baitihi, na iandike ilmu aiweke katika nyumba yake. Lakini someni katika hali ya utoto wenu. Kuna rafiki yangu mmoja anambia, mimi najuta, nilikuwa mtoto nikakimbia madrasa kwa fimbo za walimu. Sasa hivi najuta sikusoma sana, lakini walionifukuza ni wale walimu wanaochapa chapa sana. Anasema ajuta kwa nini hakusoma wakati huo wa kuchapwa sana. Ukijifanya wewe hutaki kuchapwa ndio unakimbia, halafu hatimaye unakuja kujuta kwa nini hukukubali kuchapwa. Umeelewa? Pamoja kwamba sasa hivi hakuna kuchapwa hapa, sione kwamba labda kesho nitakuja na bakora hapa.
Sasa hivi hakuna kuchapa hapa, lakini walimu wa zamani walikuwa wakichapa, tena wakichapa sana, mpaka wakisababisha sasa mtoto anachukia mpaka kusoma ilmu. Hii haitakiwi namna hiyo. Badala ya kuwavuta watoto, yeye awachapa watoto mpaka wanakimbia, hawataki tena ilmu, mpaka amekuwa mkubwa hajui mtu kusoma Qur'an kwa sababu ya fimbo. Sababu watu wanachapa, wale walimu wa zamani walikuwa wanachapa na huku wana hasira. Hamjafahamu? Wanachapa na huku wana hasira, wakiudhiwa huko nyumbani basi si fimbo zake huko kwa watoto. Mtu ashaudhiwa huko nyumbani, sijui mnaelewa kuudhiwa? Basi kama mwelewe. Lakini haitakiwi mwalimu kuwa mkali kiasi hicho na hasira hizo. Qala al-Khatib al-Baghdadi: i'lam anna lilhifdhi sa'atin yanbaghi liman arada at-tahaffudh an yura'iyaha. Sasa anaelezea nyakati za kuhifadhi ilmu. I'lam anna lilhifdhi sa'atin yanbaghi liman arada at-tahaffudh an yura'iyaha walilhifdhi amakin yanbaghi lilmutahaffidhi an yalzamaha. Jua kwamba kuhifadhi kuna nyakati kadhaa inatakikana mwenye kutaka kuhifadhi aziangalie nyakati hizo na kuzitilia umuhimu. Walilhifdhi amakin, pia kuhifadhi kuna sehemu zake. Yambaghi lilmutahafidhi an yalzamaha, inatakiwa mwenye kutaka kuhifadhi alazimiane na amakini hizo, sehemu hizo. Kuna nyakati na kuna amakini, sehemu za kuhifadhia ilmu. Fa ajwadul awqati al-ashar, wakati mzuri sana wa kuhifadhi ni ule usiku wa manane, saa 9, saa 9:30, saa 10, ule ndio wakati mzuri wa kuhifadhi. Watu wengine wamelala, wewe unaamka unahifadhi. Fa ajwadul awqati al-ashar, thumma ba'daha waqtu intisafi an-nahar, kisha baada yake ni wakati wa kugawanyika mchana, pia ni wakati muwafaka ule wa kuhifadhi. Mchana unagawanyika saa ngapi? Sita sita ile kabla dhuhur, kabla dhuhuri ile pia ni wakati muwafaka wa kuhifadhi. Wa baadaha alghadawat duna alashiyat, na baada yake ni asubuhi, nyakati za asubuhi, sio nyakati za jioni. Baada yake ni asubuhi, sio nyakati za jioni. Asubuhi asubuhi ile pia ni wakati muwafaka wa kuhifadhi ilmu. Wa hifdhu al-laili aslahu min hifdhi an-nahar, kuhifadhi usiku kunafaa zaidi kuliko kuhifadhi mchana. Huo usiku wa manane ni aula kuliko huo mchana na nusu ya mchana. Qila li ba'dihim, aliulizwa baadhi ya maulama, bima adrakta alilma, kwa sababu gani wewe umepata ilmu? Qala bilmisbah waljulusi ila sabah, nimepata ilmu bilmisbah, kwa taa na kukaa mpaka asubuhi chini ya taa. Ina maana anakesha usiku, sawa? Bilmisbah waljulusi ila sabah, nimepata ilmu kwa taa na kukaa mpaka asubuhi na hifadhi na kusoma. Waqila liakhara, kaulizwa mwingine, bima adrakta alilma? Qala bisafar wassahar, kwa kusafiri na kukesha. Kwa kusafiri kutafuta ilmu, wasahar na kukesha bila kulala. Mfahamu? Sasa sio kulala moja kwa moja au sio kukesha kuanzia saa 2 yuko macho mpaka alfajiri ya swala, sio hivyo. Sio hivyo maana ya kukesha. Analala kidogo na kuamka na kuendelea. Wanasema al-Imam al-Bukhari katika sira yake alikuwa alipokuwa akiandika Sahih al-Bukhari alikuwa akiamka mara 20 usiku. Mara 20 aamka. Akalala wakati gani? Amelala masaa mangapi? Ikiwa aamka mara 20, akiamka atawadha, asali raka 2, aandika hadithi. Amelala masaa mangapi huyo? Sio mchezo bwana.
Idhan waqila liakhar faqala bisafari wasahar, nimepata ilmu kwa kusafiri, sio kusafiri kutembea, kusafiri kutafuta ilmu. Kusafiri kutafuta ilmu, wasahar na kukesha usiku, walbukuri fi sahar, bukur kurauka katika usiku wa manane, anaamka na kurauka na kusoma na kuhifadhi. Kwa hiyo ilmu haipatikani kwa kulala bwana, ulale wewe mpaka jua litoke. Ilmu haitafutwi hivyo. Utahifadhi saa ngapi? Walala kuanzia saa 4 mpaka asubuhi, hujafanya lolote. Mtume SAW sallam aliulizwa mtu mmoja alikesha, alikuwa usiku mzima yeye kalala fofofo. Unajua kulala fofofo, hasikii lolote, akalala fofofo mpaka asubuhi. Akasema Mtume, dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, huo ni mtu ambaye shetani amemkojolea katika masikio yake. Ataka hataki, ashakojolewa huyo. Umeelewa? Ashakojolewa na shetani. Kila anayelala hivyo ashakojolewa, amejua hakujua, ameamini hajaamini, ashakojolewa huyo. Kwa tahadharini na kukojolewa. Qala aidan ajwadu amakin alhifdhi alghuraf duna sufli, bora yani mahali pazuri pa kuhifadhi ni vyumbani, sio chini, vyumbani, vyumba vya juu. Wa kullu mawdhi'in ba'idin mimma yulhi, na kila mahali ambapo ni mbali na kushughulishwa au na kupumbazwa na mambo. Kila mahali ambapo pako mbali na mambo ya kupumbaza watu na mambo ya starehe starehe, hapa ndio mahali pazuri pa kuhifadhi. Kullu mawdhi'in ba'idin mimma yulhi. Kwa hiyo ghuraf sio wewe wahifadhi, uenda pale paitwa nini hapa supermarket, sijui inaitwa nini, sijui convoy, sijui inaitwa nini, sio ile. Uenda pale, uenda hifadhi pale, umekaa pale nje wahifadhi, huko waangalia watu, waangalia vitu pale, utaingia nini hapo? Hakuingii kitu hapo. Convoy ni ile Naivas, ndio naita convoy, inaitwa Naivas vile. Idhan wa kullu mawdhi'in ba'idin mimma yulhi wa khala alqalbu fihi mimma yufzi'uhu fayushghiluhu, moyo ukaepukana na vitu ambavyo yufzi'uhu, hufadhaisha moyo, ukaushughulisha moyo, au yaghlibu alayhi fayamnauhu, au vinaghilibu juu ya moyo huo halafu vinamzuia jambo hilo la kuhifadhi. Moyo uepukane na vitu ambavyo vitafadhaisha na kuushughulisha moyo huo, au yaghlibu alayhi, au vitaushinda ule moyo, fayamnauhu, halafu uzuie kuhifadhi. Walaysa bilmahmudi an yatahaffadha ar-rajulu bihadrati an-nabat wal-khudra wala ala shututi al-anhar wala ala qawari'i at-turuqi. Si katika jambo linalosifiwa mtu kuhifadhi katika mahali pa mimea na mahali pa pazuri pazuri khudra, penye rangi ya kijani, wala katika fukwe za mito, wala katikati ya njia. Hizi sio sehemu za mwanafunzi kwenda kusoma, sio sehemu za mafunzi hizo, si katika mambo yanayosifiwa. Alghuraf jamu ghurfa wa hiya alulya, ni vile vyumba vya juu hapa. Alulya, vile vyumba vya juu ndio makusudia pale aliposema ajwadu amakinil hifdhi alghuraf, ni vile vyumba vya juu, sio vile vya chini. Waqala aidan wa awqatul ju'i ahmadu litahaffudhi min awqati shabi, wakati wa njaa unasifiwa zaidi kwa kuhifadhi kuliko wakati wa kushiba. Wa awqatul ju'i ahmadu litahaffudhi min awqati shabi, Wakati ulio njaa ni mzuri zaidi na unasifika zaidi kwa kuhifadhi kuliko wakati wa kushiba. Sababu wakati wa njaa bado unakuwa una nguvu, una njaa lakini una nguvu. Lakini wakati wa kushiba, wakati wa kushiba utakuwa kama mlevi, hujiwezi, watakulala tu ukishiba. Mshafahamu? Wayambaghi lilmutahafidhi an yatafaqada min nafsihi hala aljuu, inatakikana kwa mwenye kutaka kuhifadhi aichunguze nafsi yake katika hali ya njaa. Fa inna ba'dha an-nas idha asabahu shiddatu al-ju'i waltihabuhu lam yahfadh. Asema kwa sababu baadhi ya watu ikimpata ukali wa njaa na ile iltihabu al-ju', iltihabu al-ju' ni ile kuzidi kwa njaa, lam yahfadh, hawezi kuhifadhi. Falyutfi dhalika an nafsihi bishay'i al-khafif al-yasir, ikimfikia hali hiyo na aizime. Falyutfi dhalika an nafsihi bishay'i al-khafif al-yasir, na alizime hilo kwa nafsi yake kwa kitu kidogo, kitu hafifu kidogo, apate kitu hafifu kidogo chakula, wa basi aendelee na kuhifadhi. Asitafute sima tena kilo moja akaipiga yote, atafute kitu kidogo tu cha kuzuia ile njaa, aendelee kuhifadhi. Qala Yahya ibn Yahya rahimahullah, sa'ala rajulun Malik ibn Anas, ya Aba Abdillah, hal yasluhu li hadha alhifdh shay'un? Qala Yahya ibn Yahya rahimahullah, sa'ala rajulun Malik ibn Anas, mtu mmoja alimuuliza Malik ibn Anas, ya Aba Abdillah, hal yasluhu li hadha alhifdh shay'un, je, inafaa kitu chochote kwa kuhifadhi huku? Qala in kana yasluhu lahu shay'un fatarku almaasi, ikiwa inafaa kwa kuhifadhi kitu chochote basi ni kuacha maasi. Kuacha maasi ndiyo inafaa, ndiyo sababu kubwa ya mtu kupata hifdhi, kuacha maasi. Anasemaje Imamu Shafi'i? Anasemaje kuhusu kuacha maasi au maasi kwamba ni sababu ya mtu hifdhi yake kupotea? Anasemaje? Shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi. Unaona, nilimshtakia Waki' shekhe wangu kuhusu hifdhi yangu, muona yapungua, akamuelekeza kuacha maasi. Kwa hiyo kuacha maasi ni sababu kubwa ya kuwa na nguvu hifdhi ya mtu. Kwa ina maana kwamba maasi inasababisha kupotea hifdhi. Umeelewa? Maasi inasababisha hivyo. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi, nuru ya Allah haipewi asi. Hii ni ilmu ya Allah hii, atapewaje mtu asi? Kwa hiyo kuacha maasi ni sababu ya kupata hifdhi ya nguvu. Qala Ali ibn Khashram, sa'altu Waki'an qultu ya Aba Sufyan ta'lamu shay'an lilhifdhi? Qala araka wafidan. Thumma qala tarku almaasi aunun ala alhifdhi. Asema Ali ibn Khashram, nilimuuliza Waki' nikamwambia, ya Aba Sufyan, unajua kitu chochote ambacho kinasaidia kuhifadhi? Qala araka wafidan, akasema nakuona wewe ni wafidan, unakuja kwa ajili ya kutaka kuhifadhi. Thumma qala tarku almaasi aunun ala alhifdhi, kuacha maasiya ni msaada mkubwa wa kuhifadhi. Tarku almaasi aunun ala alhifdhi, kuacha maasi ni msaada mkubwa wa kuhifadhi. Qala Waki' rahimahullah, idha aradta an tahfadha alhaditha fa'mal bihi. Idha aradta an tahfadha alhaditha fa'mal bihi, ukitaka kuhifadhi hadithi itekeleze, tekeleza yale yaliyomo katika hadithi hiyo, halafu uihifadhi. Idha aradta an tahfadha alhaditha fa'mal bihi, ina maana matumizi ya hadithi pia ni msaada mkubwa wa kuhifadhi hadithi hiyo.
Qala Bizru Jamhar: innama adraktu ma adraktu min alilmi bibukurin kabukuri alghurab wa sabrin kasabri alhimar wa hirsin kahirsi alkhinzir. Wazada fi ukhra wa tamalluqin katamalluqi alkalbi wa tadarru'in katadarru'i as-sinnaur. Asema nimediriki nilivyodiriki katika ilmu. Innama adraktu ma adraktu min alilmi bibukurin kabukuri alghurab, kwa kurauka kama kurauka kwa ghurab. Ghurabu anarauka sana eh? Kwa nimepata ilmu, nimediriki, nimepata nilivyopata katika ilmu, bibukurin kabukuri alghurab, kwa kurauka kama kurauka kwa ghurab, wa sabrin kasabri alhimar, na kusubiri kama kusubiri kwa punda, wa hirsin ka hirsi alkhinzir, na hirsin kufanya pupa kama pupa la khinzir, nguruwe. Sijui pupa lake ni lipi, msimkaniuliza, sijui pupa lake. Qala inma adraktu ma adraktu min alilmi bibukurin kabukuri alghurabi wa sabrin kasabri alhimar wa hirsin ka hirsi alkhinzir. Sabru alhimar ma'ruf, sabru alhimar ma'ruf, abebeshwa mizigo, achapwa, lakini bado ana subra, apeleka mizigo ile, hagomi. Wa hirsin ka hirsi alkhinzir. Wazada fi ukhra wa tamalluqin katamalluqi alkalbi wa tadarru'in katadarru'i sinnaur. Anasema hii naangalia katika lugha hii tamallaqa, anasema hii ni kuruka, kuruka kama kuruka kwa mbwa. Ina maana ya kuruka katika baadhi ya maana yake kuruka, katika baadhi ya maana yake kwenda mbio sana kama anavyokwenda mbio jibwa. Pia ina maana tamalluqin katamalluqi alkalb. Kadhalika watadarru'in katadarru'i sinnaur, na tadarru unyenyekevu kama unyenyekevu wa sinnaur, paka. Tadarru'in katadarru'i sinnaur, na kunyenyekea kama unyenyekevu wa sinnaur. Hawa ni wale mapaka wakubwa wale, sijui wanaitwa nini Kiswahili, wale mapaka wakubwa wale wanaitwa nini wale? Ha? Si hawa qitat, sio hawa qitat, kuna mapaka yale makubwa yanaitwa sinnaur, ndio hao wenye tadarru katadarru'i as-sinnaur. Kwa hizi au haya ni maelekezo na mafundisho ya hawa salaf wanavyofundisha nyakati za kuhifadhi, pia amakinil hifdhi, sehemu za kuhifadhi. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.